Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limejipanga kikamilifu kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuwa imara wakati wote. Akizungumza na waandishi wa habari, Kamanda wa Polisi mkoa huo Richard Tadeo Mchovu amesema kuwa hali ya usalama katika mkoa wa Mjini Magharibi ni shwari, huku akiwahimiza wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kudumisha amani iliyopo. Aidha, Kamanda Mchovu amewataka wananchi kutumia maeneo rasmi na maegesho ya parking iliyotengwa ili kupunguza msongamano wa magari barabarani na kurahisisha shughuli za usafiri.
Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba kwa ujumla mkoa wetu uko shwari, unaendelea vizuri, na kama watu wanavyoona, wananchi wote kabisa wanafanya shughuli zao vizuri, wanafanya manunuzi katika masoko yetu ya makubwa, soko la Mlandege na maduka ya Mlandege, eneo la biashara la Mlandege pale, lakini na Darajani na masoko mengine, watu wanaenda kwa wingi wa kutosha. Kwa hiyo inatupa moyo kwamba wananchi wako vizuri na huduma kweli zinatolewa vizuri. Katika maeneo hayo tumekuwa na msongamano wa magari, lakini wananchi wamekuwa wasikivu, wanatusikiliza na wanatufuata. Kwa eneo hili nitoe wito tu kwamba tuendelee kwa kweli, tuombe kwamba kwa sababu tuna parking za kisasa nzuri ambazo zipo na magari mengi yanaingia mjini, tuombe wananchi watumie zile parking ambazo zipo. Serikali yetu imejenga parking za kisasa kubwa nzuri. Sasa tunaomba hasa wananchi wanaopaki magari, kwa mfano barabara hii ya Mlandege ni eneo muhimu sana na watu wanapita pale. Kwa hiyo tuone ile barabara iachwe wazi, watu wapaki magari maeneo yale rasmi ya kupaki na maeneo mengine. Lakini pia niombe wananchi, kama hakuna umuhimu lazima sana kuja na gari lako mjini, tumia usafiri wa umma ili magari mengi yasirundikane hapa mjini, tuweze kutoka vizuri. Lakini pia niwajulishe wananchi tu kwamba barabara zetu zinazojengwa zinaendelea, lakini zinaendelea kufunguliwa na askari wataendelea kuwa wengi barabarani kipindi hiki, kuhakikisha kwamba magari yanatembea na watu wanafanya manunuzi kwa wakati na wanaenda nyumbani kwa wakati.
Kuhusiana na matukio ya utapeli, kamanda huyo ameeleza kuwa kumekuwepo na baadhi ya watu wanaotumia vifaa vya kusajili laini za simu kufanya udanganyifu, hivyo amewatahadharisha wananchi kuwa makini na kuepuka kutoa taarifa zao binafsi kwa watu wasioaminika.
Na katika kipindi hiki kabla ya sikukuu nitoe pia wito kwa wananchi kwamba wajitahadharishe, wajihadhari. Kuna kundi cha watu wako hapa mjini wanajiita ma freelance, wametoka maeneo mbalimbali ya nchi hii, wengine wametoka Mwanza. Tumekamata watu wametoka Mwanza, Bukoba, wako hapa wanafuata fursa zilizoko hapa Zanzibar, wanakuja kwa ulaghai, wanaambia wananchi, bwana, sisi tunasajili mabando, tunasajili simu, tunasajili, tunakupa line ya kisasa kabisa. Sasa katika kuambia wananchi hayo, wanataka kuwasaidia. Naambia bwana, leta, wana vitambulisho kama hiki, unakuta wamevivaa. Wananchi akiona anaamini kwamba huyu kweli ni mfanyakazi wa Tigo au wa shirika wa nani fulani, service provider fulani, wanakubaliana nao. Kwa hiyo wanatapeliwa sana wananchi, watu wametapeliwa vya kutosha. Na hao tumewakamata, tumekamata hizi simu hizi ndio wanatumia. Wana simu zao wanatumia, anakudanganya, anachukua ya kwako, baadaye anaingiza, anaangalia namba ya siri, wakati wewe anakuambia ingiza namba ya siri ili kuwekea mabando au nani ununue, anaangalia namba yako, baadaye sasa anaitumia yeye. Anachukua line yake, wakati mwingine anaingiza kwenye simu yake, kumbe anahamisha taarifa zako pale. Kwa hiyo wananchi ni watahadharishe kwamba kuna wimbi hili, wawe makini, wawe makini, wawe makini sana. Hasa hasa huko kwenye masoko na maeneo mengine na madukani. Anamfuata ambia, bwana, sasa hivi kuna mabando maalum kabisa mazuri kwa ajili ya sikukuu tunakupa. Wananchi wawe makini na hilo. Lakini eneo lingine ambalo tumeliona kipindi hiki sio nzuri ni hao vijana wetu wa bodaboda wamekuwa na tabia ya kufanya fujo na vurugu kwa wao. Tuna operation mbalimbali zinaendelea, wananchi wanajua, wanaziona, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa salama, kanuni za usalama barabarani zinafuatwa. Sasa hao wakienda kule kufanya hizi kazi zao, watu wa mawasiliano wanafanyiwa fujo. Sasa nitoe tahadhari tu, jeshi la polisi liko makini, linashirikiana, serikali yote kabisa inafanya kazi pamoja. Kwa mtumishi yote wa serikali anayetekeleza majukumu yake asifanyiwe fujo, usijaribu kumpiga, usijaribu kufanya jambo lolote, mwache afanye wajibu wake. Kama kuna mambo ya ovyo, kuna mambo ambayo wananchi hawaridhiki nayo, wanasema, wamesema mengi. Mheshimiwa Waziri alikuja wa serikali za mitaa akaeleza mambo yale ambayo wananchi walilalamika na yamerekebishwa na askari wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupiga askari mawe, hakuna sababu ya kuwalandia askari mawe, hakuna sababu ya kufanyia askari fujo. Hayo nilikuwa nataka niyaseme tu, lakini lingine kuna jamaa wanaofanya madrift haya. Safari naona usiku wana nani? Hao ni watahadharishe, tushajipanga tutawakamata.
Kabla ya sikukuu hizi siku zilizobaki, lakini na wakati wa sikukuu. Kwa hiyo niwatake wale ambao wamefanikiwa wakapata pesa, wananunua magari ya kifahari Maltesa, si Crown, hizo pesa hayo magari watumie kwa mambo yenye manufaa kwa watu, kwa familia zao, sio kuyaingiza barabarani kufanya drifting kwenye barabara za umma ambazo zinatumiwa na wananchi wote. Kwa hiyo tukikukamata utakaa jela kwa kweli mpaka sikukuu ziishe. Zikiisha tutakupeleka mahakamani, tutasimamia kesi yako na tutaomba mahakama isitoe faini, ufungwe jela ili ukitoka uwe umeimarika, umeelewa kwamba kuna umuhimu wa kuheshimu watu wengine.
Kuhakikisha wananchi wanasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu, Jeshi la Polisi limetangaza kuwa baadhi ya barabara zitafungwa kwa muda ili kurahisisha usalama. Sambamba na hayo, amewataka wazazi na walezi kuwasimamia watoto wao kwa karibu kuhakikisha wanakwenda katika maeneo ya sherehe pamoja na kurejea nyumbani kwa wakati. Pia wananchi wametakiwa kuimarisha ulinzi katika maeneo ya makazi yao. Jeshi la Polisi linasisitiza kuwa litaendelea kuimarisha ulinzi na usalama wakati wote kwa manufaa ya wananchi wote.
Wake mkoa wetu wa Mjini Magharibi utakuwa na viwanja vingi karibia 40 vya starehe, lakini pia tuna bichi za kutosha, lakini pia tuna garden za kutosha. Maeneo yote hayo yatapata ulinzi wa kutosha na ni maeneo ambayo ni rasmi. Tunataka wananchi wafurahie, nchi iko salama, mazingira ni mazuri. Kwa hiyo watu waende kwenye hivyo viwanja wakafanye wakastarehe, wakafurahie sikukuu hizi. Ni sikukuu nzuri za kidini na za kimataifa, zina nchi dunia nzima inazisherehekea watu wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo ulinzi utakuwepo wa kutosha. Tutakuwa na viwanja vyetu vya Kariakoo, Mnazi Mmoja. Na kwa sababu hivi viwanja vya Kariakoo na Mnazi Mmoja vitakuwa na watu wengi, tumeamua kuna baadhi ya barabara ambazo tutazifunga. Labda nizitaje hizi barabara ambazo kwa kweli tumeona kwamba ili watu waende Kariakoo vizuri, waende Mnazi Mmoja vizuri, katikati ya mji kusijae magari, watu waweze kutembea vizuri. Tutafunga barabara ya Ng'ambo polisi pale kuelekea Kariakoo, ile itafungwa sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa mawasiliano, lakini na serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri. Lakini pia tutafunga barabara ya BZ kwenda Kariakoo, ile itafungwa kwa kuhakikisha kwamba eneo lile la Kariakoo linakuwa salama. Lakini barabara pia nyingine itakayofungwa ni barabara ya hii roundabout ya Miembeni, pale patafungwa kuelekea pale Kariakoo, itafungwa ile. Na itafunga barabara ya Maisara pale Mnazi Mmoja, ile itafungwa. Lakini barabara ya Baraza la Wawakilishi lile la zamani pale kwenda magazeti pale, hiyo barabara itafungwa, na barabara hii barabara tunaita ya Mzee Mwinyi nayo itafungwa. Hizi barabara zitafungwa kwa nia nzuri kuhakikisha kwamba hivi viwanja vikubwa ambavyo watu wanatoka mikoa ya kusini, kaskazini, wilaya zetu za mjini, watu wengi wanataka kuja kufanya sherehe hapa na watoto waje wafurahie. Sasa tukiziacha magari yakajaa mjini itakuwa hatarishi kwa watoto, lakini na kwa nafasi pia ya kufanya itakuwa ngumu. Kwa hiyo wananchi waichukulie katika positive, yani waichukulie kama ni jambo zuri, ni jambo lenye nia njema, wakubaliane nalo, wafuate mambo ambayo wataambiwa na askari wa usalama barabarani na askari watakao kuwa kule kwenye hizo barabara mwanzo wa kufunga, wakubaliane nao. Wasilete vurugu, wasilete ubishi, wakubaliane, washushe abiria pale, na wakati wa kuondoka pia watapakilia abiria pale pale. Kwa hiyo wajipange vizuri, madereva wajue hilo. Kwa hiyo hiyo ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo viwanja vyote vitalindwa kama nilivyosema, na askari wa jeshi la polisi na askari wote wa vikosi vya SMZ tutashirikiana. Jambo ambalo askari wetu watafanya ni ule utu. Tutafanya ulinzi huu kwa utu na heshima. Hakuna mwananchi atakayetwezwa, hakuna mwananchi atakayefanyiwa vurugu. Mwananchi akikosea atakuwa atahudumiwa vizuri. Wale wezi wale tutakuwa na huruma nao. Kama mtu atatoka nyumbani kwake anakuja kwenye hivi viwanja kwa ajili ya kuiba, huyo ataumia. Haya makosa mengine ya kawaida si nini, tutaenda vizuri, lakini wewe utatoka nyumbani uje kuiba, utaumia. Utatoka nyumbani unakuja kwa ajili ya kuleta madhara kwa watoto wa kike wadogo. Tukuona kwenye eneo ambalo tunaona hili unataka kuleta madhara kwa watoto, utaumia. Tutakuwa na askari wa kutosha kabisa waliovaa uniform, lakini na waliovaa kiraia, kuhakikisha kwamba viwanja vile vinakuwa salama. Na wale wananchi wanaofanya biashara kule, pitia halmashauri yako, pitia kwa sheha, pitia kwa viongozi ili upewe utaratibu mzuri wa kufanya biashara, kama ni Kariakoo, kama ni Mnazi Mmoja. Hatutataka mtu apange bidhaa juu ya barabara. Tutakuwa na watu wa halmashauri, tutakuwa na watu wa Mji Mkongwe, tutashirikiana wote, serikali yote itashirikiana ili kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea vizuri, wananchi wanapata furaha ya kutosha. Kwa hiyo unataka kufanya jambo lolote la kibiashara, hakikisha kwamba umefuata zile taratibu. Lakini na magari yale yanayosafirisha abiria yao ni yale yaliyosajiliwa.
Yawe yaliyosajiliwa. Kipindi hiki ni kipindi cha sikukuu. Kwa hiyo hata askari wetu kama nilivyosema watafanya kazi kwa utu sana, na wao watakuwa kwenye misingi ya kisikukuu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine labda gari watu wengine wamesimama wawili watatu, askari yule ataangalia mazingira na jinsi ilivyo, ataungana na yule dereva kwa utu, kwa sababu hataki watu wakarundikana, watu wakakaa mpaka saa 9 usiku wanasubiri usafiri. Kwa hiyo shughuli hizi za kisikukuu zitafanyika kisikukuu. Sheria zitasimamiwa na sheria yenyewe inatoa nafasi kwamba kuna wakati sheria inaweza ikalegea kidogo. Hakuna sheria ambayo haina kanuni zile haiwezi kunani, lakini tunachotaka ni kwamba mambo yafanyike kwa utaratibu na kwa utulivu. Kwa hiyo magari yale ya abiria ndio yabebe, usije ukawa na gari chako kikenta au hivi wanaita nini hivi, umekiweka ndani muda mrefu, kikeri kimekaa muda mrefu, alafu unaona kwamba kwa sababu ni sikukuu, ni fursa imetokea, watu wanataka kusafiri, ukawakodisha, ukiwabeba watoto ukiwaleta kwenye viwanja vya kustarehea au kwenda bichi, utaumia. Kigari hicho kitakaa, tutakikamata, tutakaa nacho mpaka sikukuu ziishe, tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo mmiliki na atakayekiendesha. Wewe acha yale watu ambao wamesajili kwa ajili ya kufanya biashara ndio wafanye biashara, lakini wale ambao wamesajili kwa ajili ya biashara wasiendeshe mwendo wa ajabu. Tunajua watu wanataka kupata pesa nyingi, lakini usiendeshe mwendo ule wa kwenda ili urudi uende urudi. Endesha taratibu. Endesha taratibu, magari ni mengi na yatafanya vizuri tu, watu watapelekwa kwa utulivu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli hizi sherehe tunataka zifanyike vizuri kwa utulivu na kwa utu uliotosha kabisa kabisa. Na kama nilivyosema, umekuja kwenye sherehe, kuna viwanja, kuna parking zipo. Paki gari lako la binafsi ambalo umekuja na watoto wako, lipaki kwenye zile parking. Wafikisha watoto pale mwisho, wewe chukua gari kalipaki. Liache pale gari likae. Kuna ulinzi, litalindwa kule. Kama unalipa kidogo ni sawa, sababu si ndio mambo yenyewe. Lakini usipaki gari ovyo ovyo kuziba barabara na vitu kama hivyo. Na kule nyumbani tukiondoka, nitoe wito kwa wananchi kule nyumbani sasa. Utaratibu wa kuja mjini upangwe kabisa kutoka nyumbani. Watoto labda wanatakiwa kuja kwenye viwanja vya Kariakoo, wapewe mtu wa kuwasindikiza. Kama ni mtaa, nyumba mbili tatu, familia, pangeni kijana mtu ambaye atasindikiza watoto awalete mjini. Na kule mjini watoto wakija kwenye viwanja wakifanya kama ni michezo isimamiwe. Yaani huo ni mpango kabisa, watu wanatoka nyumbani wanajua tunapeleka watoto watafanya 1 2 3. Kuna jambo ambalo linaenda vizuri kama halina mpango. Lakini pia nisisitize tu kwamba kule nyumbani kama mnaondoka msiondoke wote. Ni busara mtu mmoja akabaki, kwa sababu ni siku 4. Peaneni zamu. Leo kijana mmoja anabaki kuhakikisha kwamba familia inakuwa salama, nyumba inakuwa salama. Siku nyingine inayofuata mwingine anaenda. Yaani tuweke utaratibu ambao nyumba nazo inabaki salama. Tunasema usalama wangu kwanza, hakikisha kwamba usalama wa nyumba yako upo. Lakini na jirani na jirani watu wajue nyumba ile bahati mbaya labda yuko peke yake ameondoka, watu majirani wajue kwamba huyu hayupo, ili ikitokea tatizo wasaidiane. Kwa kweli naamini kwamba tukifanya hayo itakuwa vizuri. Lakini pia tunapokuwa kwenye viwanja watoto wale, muda wa kuondoka ule, tunashauri watoto waje mapema saa 8.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP